Ala rasulillahi nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum biihsani ila yaumi din wa ba'd. Akhil mushahidi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi ambacho tunacho hewani kwa sasa ni min adhkari alquraniya, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizokuja katika Qur'ani, lakini ukizisoma hapo hapo zinakuwa ni dua. Kwa hiyo ndicho maudhui ya kipindi chetu, na leo kipindi chetu cha sasa kimebeba unwani ya wabil ashari, la kimebeba unwani wal mustaghfirina bil ashar, wal mustaghfirina bil ashar. Maana yake na unapofika zile pepo za kucha, wal mustaghfirina bil ashar, unapofika zile pepo za kucha, wao ndio hukaa husoma huleta adhkari. Kana kwamba ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako, kana kwamba hizi aya zimeanzia nyuma, lakini kwa sababu kipindi chetu ni kushika aya ambazo ukizisoma hapo hapo ni Qur'an, lakini hapo hapo ni dua. Tukachukua kipande kidogo tu Allah aliposema wal mustaghfirina bil ashari, alipokuwa anazungumzia sifa za waja wema, sifa za wacha Mungu, Allah akazungumza ambayo inapatikana katika suratu Ali Imran aya ya 17, mpaka Allah akafikia hao wacha Mungu wenyewe wal mustaghfirina bil ashari, na wale wenye kuleta istighfari wakati wa pepo za kucha. Subhanallah, kana kwamba Allah anataka kutuambia hawa waja wema hawa huwa wana akili sana, wametafuta muda munasib, wakati mzuri wa kuleta adhkari. Sahihi, sisemi kwamba lazima adhkari iletwe muda huo tu, hapana, lakini huu ndio muda mzuri. Pepo za kucha, viumbe wote wamelala, au takriban viumbe wengi wamelala, wao wanautumia muda huu kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni tofauti na ule muda saa hizo uko stendi, watafuta riziki, unaleta adhkari, mara huyu anunua, mara huyu auza, mara huyu kapiga kelele, mara hivi, inajuzu. Lakini muda huo wa kutafuta riziki na ule muda kwamba umepumzika usiku, watu wamelala, wewe ukaamka ukaleta dhikri, huu muda tofauti. Ni kuonesha fiqhi ya hawa viumbe namna walivyokuwa makini hata na kutafuta wakati maalumu kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ulama yaqulun liannahu waqtu lghafla, kwa sababu wakati huo mara nyingi watu wameghafilika. Yule kajifunika shuka kuanzia kidole mpaka utosini, yule kalala, na pengine mwingine aliyeamka usiku huu huu pengine utumia ndio aruka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine kwenda kuanga. Mwingine muda huu huu nao pengine ndio amekaa na nondo au na chuma avizia mtu ampige ampore mali yake muda huu huu. Lakini hawa waja Mwenyezi Mungu wanakaa muda huo wanaleta istighfar. Idhan qala baadhi ulama liannahu waqtu ghafla, kwa sababu wakati huu watu wengi wameghafilika. Idha jalasta, utakapokuwa umekaa na ukamstaghfir Mwenyezi Mungu, huu muda huu ni bora, kwa sababu viumbe wengi wameghafilika, wannasu niyam, na watu wengi nakuwa wamelala. Kwa wakati huu ni wakati mzuri. Wayaqulu Hasan al-Basri, anasema Hasan al-Basri an awliya illah, kuhusiana na wale mawalii wa Allah, annahum qamu al-layl yusallun wa yad'una Allah, wamesimama usiku kucha wanasali na huko wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ata sahar jalasu yastaghfiruna kaannahum mudhnibun. Allahu akbar. Muda wote usiku mzima wamesimama wanaswali, lakini pepo za kucha zikivuma zile kwamba ndio kuna pambazuka, washamaliza ibada zao. Muda hule sasa wao wanakaa wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Nani anasema Hasan al-Basri, kaannahum mudhnibun, kana kwamba wamekesha katika kufanya madhambi. Kama ninavyojua mtu akifanya dhambi ndio analeta istighfar, astaghfirullah, Allah aliyamsamehe. Lakini huyu analeta istighfari wakati yuko ndani ya ibada. Ni kuonyesha waja wa Mwenyezi Mungu wanavyokutumia muda huu, na asili ilivyokuwa muda huu ndio muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka katika samai dunia hii ili watu waombe, awape kile wanachokitaka. Watu muda huu wamelala, lakini waja wema ndio huamka muda huu wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie sisi ni katika hao waja ambao Wanaoamka usiku wakamsabihi Mwenyezi Mungu na kufanya dhikri, na wala asijalie kwamba ni wale ambao usiku huu wanautumia kwa ajili ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tuishie kwenye kipindi chetu hiki, tuje tukutane katika kipindi kifuatacho. Nikuage kwa leo, nikwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.